Usitende dhambi tena. Rebo shikarabo sakarabu. Ninaomba unisikie kwa umakini na ukapate kunielewa vizuri ya kwamba tumetoka kukisoma kitabu cha Yohana, ni katika sura ya 8 mstari wake wa 3 mpaka mstari wa 10, na tumekutana na habari moja inayotoa machozi. Ni kwa habari ya watu ambao tunaishi nao katika dunia, ya kwamba kulikuwa na mwanamke aliyekuwa amefanya uzinzi na jina lake alikuwa amefahamika kama ni kahaba, na watu wote wakachukua mawe kisha kumtandika yule mwanamke, na hata kabla hawajampiga mwanamke, eti kwa sababu alikuwa amefanya uzinzi, maana ilikuwa imenenwa waziwazi ya kwamba mtu yeyote aliye mwanamke akifanya uzinzi sharti apigwe mawe mpaka auawe. Wanadamu wa siku zile walikuwa ni waajabu sana, walikuwa hawahitaji kuona mtu akiishi katika dunia. Hivyo ndivyo ambavyo walivyo hata watu wa leo, ya kwamba hawahitaji kuona mtu akiishi katika dunia. Wakamchukua yule mwanamke kisha wakampeleka kwa mtu mmoja ili kutaka kujua habari zake, ya kwamba je, kumpiga mawe ni sahihi? Ninataka nikwambie hawakumpeleka kwa mganga, ninataka nikwambie hawakumpeleka kwa mvuta bangi, ninataka nikwambie hawakumpeleka kwa waizi, bali walimpeleka kwa Yesu Kristo. Wakafika pale kisha wakamuuliza Yesu Kristo, je, kumpiga mawe huyu mwanamke aliyefanya uzinzi maana amefumaniwa, je, ni sahihi au sio sahihi? Yesu akawaangalia kisha akawaonea huruma, maana walikuwa wanakusudia kumuua mtu, walikuwa wanakusudia kumpoteza mwanadamu. Basi Yesu akawaambia ya kwamba ikiwa miongoni mwenu hakuna mtu mwenye dhambi, awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke. Mimi ninakwambia walikuwa wakubwa kwa wadogo, walikuwa wazee na hata vijana, wameshika mawe makubwa kwa madogo, wamejiandaa kwa ajili ya kumpiga mwanamke, lakini wakatazamana usoni kwa uso, wakaja kugundua ya kwamba kila mmoja ana dhambi tena zilizo zingi, ya kwamba kama azini basi anavuta pombe, ya kwamba kama azini basi anakunywa pombe, ya kwamba kama hanywi pombe basi anavuta bangi, ya kwamba kama havuti bangi basi hafanyi biashara nzuri ya kumwabudu Bwana, ya kwamba kama anatenda jambo fulani jema, lakini yapo mambo mabaya anayafanya. Unaweza ukajiona kwamba uko sahihi.